Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Rungwe, tungependa kufahamu mwezi Januari unakaribia na ndio ambao wanafunzi wa kidato cha kwanza wanatarajia kwenda kuanza. Tungependa kufahamu kwenye wilaya hii ya hali ya Rungwe maandalizi yakoje kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza?
Asante sana, na kwa jina naitwa Dr. Vincent Anney, mkuu wa wilaya ya Rungwe. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kunijalia afya njema na niwashukuru sana wananchi wa Rungwe. Pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Nimesema hivi kwa sababu Mheshimiwa Rais ana mchango uliotukuka kuhusu wanafunzi wanaoenda kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2023. Kwa wilaya ya Rungwe tuliletewa madarasa 40, madarasa 20, Rungwe 10 na halmashauri ya Busokelo madarasa 10. Madarasa yote yamekamilika na madawati. Tunachosubiria sasa ni wanafunzi kuja kuripoti na kuanza kusoma. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri sana, na maandalizi sio kwenye kidato cha kwanza na kidato cha kwanza, pia madarasa ya awali maandalizi yameendelea vizuri. Madarasa ya darasa la kwanza maandalizi yanaendelea vizuri. Kwa hiyo kazi inaendelea kwa sababu serikali ileta fedha nyingi za madarasa, na sisi kama serikali ya wilaya kupitia halmashauri zetu tumezisimamia vizuri na zimetumika vizuri. Tumeweka madawati, tumeweka meza ya mwalimu, tumeweka vibao vya kufundishia. Kwa hiyo madarasa yanaendelea vizuri. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu wa wilaya ya Rungwe, wananchi wa wilaya ya Rungwe, halmashauri ya Busokelo pamoja na halmashauri ya Rungwe, watoto wote waripoti ifikapo tarehe 9 shuleni ili waanze kusoma, tusipoteze muda. Na wale ambao hawataripoti ndani ya wiki moja tutawachukulia hatua wazazi wao, kwa sababu itakuwa haina maana ya Mheshimiwa Rais kujenga madarasa alafu hayana wanafunzi. Na pia wote waliopata changamoto, kwa sababu mambo yanakuwa mengi, watoto wengine wana changamoto za kiuchumi katika ngazi ya familia, hata kama hana uniform aripoti shuleni ili tuweze kutafuta uniform akiwa bado shuleni anasoma. Hii itasaidia kuhakikisha kama wanafunzi ambao hawana uwezo, wazazi hawana uwezo, waweze kuhudumiwa na kusoma vizuri. Kwa hiyo huo ndio wito wangu. Na pia elimu yote Tanzania saizi ni bure. Hakutakuwa na michango yoyote huko shuleni ambayo itakuwa kikwazo kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo nitoe wito wanafunzi turipoti shuleni, wazazi katika kipindi hiki cha sikukuu ya mwisho wa mwaka, tuna mwezi wa 12 kwa maana ya siku ya Krismasi na pia sikukuu ya mwaka mpya. Naomba sana tuweze kubana matumizi, tuweze kununua mahitaji ya watoto kwa maana ya madaftari, kalamu na sare za shule, kwa sababu hizo hazitasubiri kwa sababu mwanafunzi atazihitaji kuzitumia akiwa shuleni. Kwa hiyo sisi tunaendelea vizuri na Rungwe inaendelea vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana.
Tukiacha hilo, sasa hivi kilio cha sehemu kubwa hapa nchini ni swala la uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini ukija kwa Rungwe hali inaonekana ni tofauti. Nini siri ya mazingira ya Rungwe kuendelea kutunzwa?
Kwanza nitoe tu jambo moja. Kwanza saa hizi hatuko vizuri. Ukiwa mgeni ukalinganisha Rungwe na sehemu zingine ulikotoka, utaona Rungwe tuko vizuri zaidi. Lakini tunayo changamoto kubwa sana saa hizi kwa sababu ya ongezeko la watu. Watu wanazidi kwenda kuvamia hifadhi zetu, misitu yetu. Lakini wilaya tumechukua hatua kali sana. Kila tunayopata tunamkamata. Na pia tuna tabia kutoa elimu kwa wananchi umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Saa hizi kwa kushirikiana na bonde la Ziwa Nyasa tumeweka mipaka mbalimbali kwenye maeneo yote ambapo yameanza vyanzo vya maji, kwa maana ya vyanzo vya mito yote wilayani Rungwe. Na tumeendelea kuwafundisha wananchi aina gani ya mimea ya kulima na mazao gani ya kupanda kwenye mipaka, kwenye maeneo ya hifadhi ya maji. Kwa hiyo tunapambana nayo, lakini wananchi wa Rungwe pia ni watunzaji wa mazingira, wengi wao wanapanda misitu, na ndio maana misitu unayoiona kule juu na kuona ni hifadhi Ambapo wakati mwingine tunapata changamoto kubwa ya uchomaji wa miti, uchomaji wa mashamba, ambayo mashamba hayo yakichomwa moto unahama mpaka kwenye hifadhi. Saa hizi tumeanzisha sheria ndogo ya kuzuia uchomaji wa mashamba binafsi ili kuzuia uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tunapambana, na nitoe wito, adhabu ya mazingira haisubiri kesho. Tutunze mazingira kwa maslahi ya taifa letu. Na kama unavyoona Mheshimiwa Rais saa hizi anasisitiza kuondoa watu wote wanaokaa kwenye vyanzo vya maji ili bwawa la Nyerere liweze kupata maji. Bwawa lile la Nyerere la Rufiji ambalo linajengwa kule, lile bwawa linategemea mito inayotoka Rungwe ambayo inateremka kwenye mlima Rungwe inaenda kwenye bonde la Usangu, Ihefu na kuendelea. Sasa namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufanya maamuzi mazuri ya kuondoa watu kwenye bonde lile la Ihefu. Sasa limebaki bonde la Kilombero ili tuwe na umeme wa kutosha, kwa maana bwawa la Nyerere lijae. Kwa hiyo kazi ya mazingira inaendelea na ni endelevu. Nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa DC.
Nakushukuru sana.